Rehema zako watu wako waliofariki dunia ustarehe. Upende kulibariki kaburi hili, umweke malaika wako alilinde. Umjalie na ndugu yetu Job Yustino Ndugai ambaye tunauzika mwili wake humu, apumzike kwa amani na kwa muda akisubiri ufufuo wa watu wote siku ya mwisho. Hatimaye akapate furaha ya milele kwako pamoja na watakatifu wako wote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Sasa tuushushe mwili. Wakati mwili unashushwa, tutaomba tuwe na udongo mahali kwa ajili ya kuendelea na sehemu inayofuata ya ibada hiyo.
Wakati zoezi linaloendelea likiendelea, tutaomba mara baada ya viongozi wa dini kuweka udongo, tutamwomba mjane na familia kusogea jirani, na kisha tutawaita viongozi wa serikali na bunge na hatimaye viongozi wa usalama, wa vyombo vya usalama na ulinzi.
Kwako wewe, e Bwana, ambaye kwa haki huchukizwa na dhambi zetu. Lakini Bwana Mungu uliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uwezo wote, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usitutie katika maumivu ya machungu ya mauti ya milele. Wazijua, e Bwana, siri za mioyo yetu, usiazibe masikio yako ya rehema tunapokuomba. Utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana, Mungu Mwenyezi, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema, mhukumu mwema wa milele, saa yetu ya mwisho usituache kufarakana nawe kwa maumivu ya mauti. Na sasa litafuata tendo la kuweka udongo.
Tunaomba maaskofu kwanza, alafu wawakilishi wa makasisi wachache wanne tu.
Naam, ibada bado inaendelea hapa na viongozi wa dini na wenyewe wanaweka udongo kwenye kaburi hili ambapo ndani humo mwili wa alikuwa spika wa bunge Job Ndugai. Usalama hapa ni wa hali ya juu, mtazamaji, na viongozi mbalimbali wamejumuika katika tukio hili. Yupo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tumsikilize kiongozi wa
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya ndugu yetu mpendwa Yustino Job Ndugai, sisi tunarudisha mwili wake kwa heshima ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wenye uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kutiisha vitu vyote viwe chini yake.
Ili sasa tuweze kwenda vizuri, naomba familia, mjane na familia, karibuni.
yupo mkuu wa mkoa wa Singida ambaye mjane wa Job Ndugai ni katibu tawala wa mkoa huo, mkuu wa mkoa huo Halima Dendego naye. Na sasa naona jeshi la polisi wako tayari hapa kwa ajili ya kufunika jeneza kaburi hili, na ishara ya kwamba ni safari ambayo kila mmoja wetu ataipitia. Lakini swali la kujiuliza Viki ni kwamba wakati unafikiwa na safari hiyo umeacha nini nyuma? Mambo ambayo tumeeleza hapa tangu taarifa ya kifo cha spika huyu wa zamani tangazwe, tumekuwa tukieleza mambo ambayo ameyafanya ya jimbo lake ambalo alipata kuhudumu. Nilikuwa napigia mahesabu, Ndugai amefariki akiwa na miaka 62. Amepata wasaa na bahati ya kuongoza jimbo hili miaka 25. Ukifanya mahesabu ni takriban nusu ya uhai wake ama nusu ya maisha yake ameyatumia kuwahudumia, kuwaongoza, kuwasaidia wanakongwa wenzake. Ni bahati iliyoje kwa umri wake na nafasi ambayo aliipata, na kwa namna moja nyingine tuseme aliitendea haki kwa shuhuda ambazo zimekuwa zikitolewa. Tunaona kaburi linafunikwa hivyo, unapata ule uhalali wa kusema kwamba alitendea haki nafasi ambayo alibahatika kuwa nayo, kwa sababu si kila mtu anabahatika kupata hiyo nafasi ya kuaminiwa na chama au Watanzania wenzako wakupe dhamana ya kuwaongoza.
Ukiwa sehemu ya kubeba maono yao, matumaini yao, nguvu zao na matarajio yao. Mjane huyo, ni siku yenye maumivu kwa sababu unajua ukitoka hapa ndio na baini kwamba oh, hayupo nasi tena. Unaona, na watu wengine huwachukua muda kuamini kwamba mume wangu, mke wangu hayuko nami tena.
Sasa tutaisema sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.